Ni jukumu letu kukupatia zote habari kutoka Kili FM TV. Chini ya video hii maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yabonyeze, then kengele ibonyeze pia. Asante sana. Mezani mwetu tumepokea taarifa ya kusikitisha kuhusu moja kati ya mbunge kutoka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikukumbushe basi uweze kusubscribe kwa wewe ambaye bado, ili uweze kuzipata habari zetu pale tu zinapotufikia. Moja kati ya taarifa ambayo imesisimua wengi ni kupokea taarifa mbaya kumuhusu mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaposema taarifa mbaya ama taarifa ya kusikitisha, ni kile kitu ambacho kinaweza kumtokea mtu kuweza kumfanya asiwe katika hali nzuri au watu waliomzunguka pia wasiwe katika hali nzuri. Lakini pia ninavyosema taarifa mbaya, nikiwa namaanisha pia taarifa ya kifo ambayo pia inaweza kuwashtua watu wengi. Mapema kabisa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeweza kupokea taarifa ya tanzia ya moja kati ya mbunge kutoka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliyeweza kuthibitisha taarifa hiyo ni Mheshimiwa John Ndugai ambaye pia ni spika wa Bunge la Tanzania. Nikirejea katika habari kamili, mbunge wa viti maalum huko Manyara, Mheshimiwa Martha Umbulla kapoteza maisha Jumatano Januari 20 na amefariki katika matibabu huko Mumbai, India. Aidha, taarifa ya kifo chake imeweza kuthibitishwa na kutangazwa na spika wa bunge Alhamis ya tarehe 21 mwaka 2021, Mheshimiwa John Ndugai. Ndugai aliweza kuzungumza maneno haya na kwenda kunukuu kile ambacho alichoweza kuongea. Nimepokea kwa huzuni kifo cha Mheshimiwa Martha Umbulla. Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu na subira katika kipindi hichi kigumu. Ofisi ya Bunge na familia ya marehemu inaratibu shughuli za msiba. Taratibu zitaendelea kutangazwa. Mungu ailaze roho ya marehemu peponi, amin. Marehemu Martha Umbulla alizaliwa Novemba 10, 1955 na vile vile umauti uliweza kumfika mwezi wa kwanza wa tarehe 20 ya mwaka 2021. Naweza kusema tu kwamba Mungu ailaze roho ya marehemu peponi, amin. Lakini pia tukirudi kwa upande wa nyadhifa, amewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Kiteto, lakini pia amekuwa mbunge wa viti maalum pamoja na kada kufanya kazi mbalimbali za kichama na serikali.